Karibu tusome Biblia. Leo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2026. Tunasoma Ayubu sura ya 31 mpaka sura ya 34. Tunaona Ayubu akiendelea kulalamika, lakini wale rafiki zake watatu waliacha kumjibu. Ila kulikuwepo na rafiki yake mwingine ambaye muda wote alikuwa amenyamaza kimya, alikuwa anaitwa Elihu mwana wa Barakeli Mbuzi. Ndio akasema, mimi nilinyamaza kimya kwa sababu mimi ni kijana, niliwacha hawa wazee wazungumze kwanza, nikijua kwamba wana hekima. Lakini katika yote ambayo walikuwa wanaongea hawakuweza kukujibu Ayubu maswali yako. Mimi nataka nikwambie kwamba umeongea sana kuonesha kwamba una haki Ayubu. Alafu unasema kwamba Mungu hakuwahi kuzungumza na wewe. Mungu huwa anazungumza. Alizungumza na wewe mara ya kwanza, haukujali, akazungumza tena mara ya pili, hukuelewa, akazungumza na wewe tena kwenye ndoto. Kwa hiyo ni wazi kwamba Mungu alishakuambia haya yatakayotokea. Mungu huzungumza na mtu kabla ili kumwepusha nafsi yake kuelekea shimoni. Sikiliza Ayubu, wewe umejihesabia kuwa mwenye haki, na siku zote unapojihesabia mwenye haki unaonekana ni muongo. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Kumbe Mungu anaweza akasema na wewe kwa mara ya kwanza. Akiona haujali, anarudia tena kukwambia mara ya pili. Akiona haujali, anakwambia tena katika ndoto. Kwa hiyo halitokei tu jambo katika maisha yako. Mungu anakupa taarifa, kuna jambo fulani linakwenda kutokea. Kwa hiyo ni wewe kusikiliza, kuelewa na kuchukua hatua. Haya mambo yote yanavyotokea sio yanakuja ghafla. Mungu anakuwa tayari alishakwambia. Kwa sababu hauna muda wa kukaa na Mungu, wa kumsikiliza, unaona kama hayo mambo yamekuja ghafla. Lakini Mungu huwa anatupa taarifa. Kwa sababu anakuona wewe mchana unakuwa busy, akili zako hazijatulia, anaongea na wewe kwenye ndoto pia. Ndoto hazitoki kwa shetani. Shetani hana uwezo wa kumfanya mtu aote ndoto, hana uwezo huo kabisa. Sisi tumeumbwa na Mungu. Kwa hiyo anayeratibu ndoto zote, hata zile za kutisha, ni Mungu mwenyewe. Kwa nini unaota ndoto? Ndoto ni mawasiliano ya kiroho ambayo Mungu anakupa taarifa yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Usije ukasema, oh, ndoto za kutisha zinatoka kwa shetani. Ndoto hazitoki kwa shetani, hana huo uwezo. Ndoto yoyote unayoiota ina maana yake. Utajua tafsiri ya ndoto kama tu utaanza kusoma neno la Mungu na kumwomba Roho Mtakatifu akusaidie kulielewa neno la Mungu. Kupitia kulijua neno la Mungu, Roho Mtakatifu atakupa maarifa ya kuifafanua hiyo ndoto, maana yake nini. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, asante kwa neno lako. Kuanzia leo, namruhusu Roho wako Mtakatifu ayatawale maisha yangu na kuniongoza siku zote. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.